Seat.
Bwana wabariki, mnaweza kuketi chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's pray.
Tuombe.
Our Father and our God, we thank you.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru.
Lord, we bless you for another opportunity to hear from you.
Tunakushukuru kutupa tena mwanya huu wa kuwa mbele zako.
Lord, we pray this afternoon
Bwana, twaomba mchana huu kwamba uzungumze nasi.
that you speak to us. As your word comes to us this afternoon,
Kadri neno lako linatujia mchana huu, fungua mioyo yetu kupokea neno lako kwa jina la Yesu Kristo.
open our hearts to receive your word. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for hearing us.
Asante Bwana kwa kutusikia, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Genesis chapter 18.
Mwanzo 18.
We are looking at Genesis
Tunafungua kitabu cha Mwanzo
chapter 18.
18.
Genesis chapter 18.
Tunafungua Mwanzo 18.
Reading from verse 16.
Tunasoma kwenye mstari wake wa 16.
And the men rose up from thence and looked towards Sodom, and Abraham went with them to bring them on the way. And the Lord said, shall I hide from Abraham that thing which I do, seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him. For I know him, that he will command his children and his household after him, and that they and shall keep the way of the Lord, to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he has spoken of him. And the Lord said, because the cry of Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grievous, I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry of it, which is come unto me. And if not, I will know. Praise the Lord.
Tunasoma, I read in Swahili.
This afternoon,
Oh, I don't read the Bible. Ah, okay. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Amen.
hallelujah.
Haleluya.
This afternoon,
Mchana wa leo
we are looking at the message,
tutakuwa na ujumbe
Flee Modern Day Sodom.
kama ilivyokuwa siku za Sodoma. Kimbia siku za Sodoma za kisasa.
Flee Modern Day Sodom.
Kimbia siku za Sodoma za kisasa.
Now, where we read,
Hapa ambapo
we saw the story of the relationship between God and Abraham.
tumesoma historia ya uhusiano kati ya Mungu na Ibrahimu.
Abraham has been an intercessor.
Ibrahimu alikuwa mwombaji.
He has been a man of intimate relationship with God.
Alikuwa mtu mwenye mahusiano mazuri ya karibu sana na Mungu.
In Genesis chapter 13,
Katika Mwanzo sura ya 13,
when God called Abraham in chapter 12 of Genesis and asked him to leave his land
Mungu alipomuita Ibrahimu katika sura ya 12 ya Mwanzo, na akamwambia atoke katika nchi yake,
to a land he was going to show him,
aende kwenye nchi ambayo atamuonyesha.
Abraham obeyed God.
Ibrahimu alitii Mungu.
Now, Abraham was coming from a land of idolatry.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ametoka katika nchi ya waabudu sanamu.
He was coming from a family where they serve idols.
Alikuwa anatoka katika familia ambao walikuwa wanafanyia kazi miungu.
And then God saw that in Abraham, the nation of the earth shall be blessed.
Na Bwana akaona ya kwamba Ibrahim lazima atoke pale ili abarikiwe.
For him to receive God's plan and God's blessing for his life,
Na ili abarikiwe lazima atoke hapo apate mipangilio na baraka za Mungu katika maisha yake.
God called him to leave his land.
Kwa hiyo Bwana akamwambia atoke katika nchi ile na akatii.
And he obeyed. Now, while Abraham was leaving his land,
Sasa Ibrahimu alipokuwa akitoka katika nchi ile,
he left with Lot.
akatoka pamoja na Lutu.
And in Genesis chapter 13,
Na katika Mwanzo 13, Mwanzo 13,
Genesis chapter 13, and Abraham went up out of Egypt, he and his wife, and all that he had, and Lot with him into the south. And Abraham was very rich in cattle, in silver and in gold. And he went on his journeys from the south even to Bethel, unto the place where his tent had been at the beginning, between Bethel and Ai.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai.
Now look at verse 4.
Sasa nataka usikilize mstari wa 4.
Unto the place of the altar which he had made there at the first, and there Abraham called on the name of the Lord.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo.
Before this time, when he left his father's house,
Kabla ya wakati huu, alipotoka katika nyumba ya babake,
when he left his country,
alipotoka katika nchi yake,
he had come to Bethel before, and he has raised an altar to God.
akaja kwanza Bethel kwanza, na akajengea Bwana madhabahu.
Being someone who came from an idolatrous background,
Yaani iwazia mtu ametoka katika kuabudu sanamu,
he understood the place of altar in communion.
akaelewa nafasi ya madhabahu katika ushirika.
He understood that no one can be important in this life without an altar.
Akaelewa ya kwamba hakuna mtu awezaye kuwa mtu muhimu katika maisha haya bila kuwa na madhabahu.
He understood that no one can go far in life without an altar.
Akaelewa hakuna mtu awezaye kwenda mbali katika maisha bila kuwa na madhabahu.
So he had raised an altar to God.
Kwa hiyo akamjengea Bwana madhabahu.
And so when he was returning from Egypt,
Sasa alipokuwa akirudi Misri,
the Bible said he came to this place where he had raised an altar earlier.
Biblia inasema kwamba alirudi mahali hapo ambapo alijenga madhabahu kabla.
And in the place of the altar,
Na mahali pa madhabahu
he called the name of the Lord.
akaita jina la Bwana hapo.
And Lot also, which went with Abraham, had flocks and hens and tents.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo,
And the land was not able to bear them,
na ile nchi haikuwatosha
that they may dwell together.
ili wakae pamoja,
For their substance was great, so that they could not dwell together.
maana mali zao zilikuwa nyingi, hata kwamba hawezi kukaa pamoja.
Now look at verse 7.
Sasa sikia mstari wa 7.
And there was a strife between the headmen of Abraham and cattle and the headmen of Lot's cattle.
Kukawa ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu.
And the Canaanite and the Perizzite dwell in the land.
Na siku zile Wakanaani na Waperezi walikuwa wakikaa katika nchi.
Now, you notice that God was speaking about Abraham.
Sasa hapa elewa, Mungu alikuwa akiongea kuhusu Ibrahimu,
And God was speaking about his substance and the people that went with him.
na Bwana alikuwa akiongea kuhusu mali zake na watu walioenda nao.
Then suddenly, the Bible said when they came to a particular location,
Biblia inasema ghafla alipofika mahali fulani pakawa ugomvi, pakawa ugomvi,
there was strife. There was quarrel. There was misunderstanding among the headmen of Abraham and the headmen of Lot.
pakawa kutokuelewana kati ya wachunga kondoo wa Ibrahimu na wa Lutu.
Then the Bible said, there were Canaanite and Perizzite in the land.
Biblia ikasema eti siku zile walikuweko Wakanaani na Waperezi.
You notice that after this verse 7,
Unagundua kwamba baada ya hii verse ya 7
the Bible didn't talk about Perizzite and Canaanite again.
Biblia ikonena tena kuhusu Wakanaani na Waperezi.
It went on With the subject of discussion.
Iliendelea na subject nyingine ya mazungumzo.
So why did the Canaanite and the Perizzite came into this equation?
Sasa kwa nini hapa katika hii verse wametaja Wakanaani na Waperezi?
That is to say that the reason why there was strife,
Hii ni kumaanisha kutaka kusema sababu ya magomvi,
the people who caused this strife,
watu waliosababisha magomvi yale,
all this while they have been together.
Hawa wote walikuwa pamoja,
They have gone to places together on their way to the promise.
wametembea pamoja kutoka walikotoka, yani Lutu na Ibrahimu, hawakugombana miongoni mwao.
There had never been strife among them. But when they came to a place where there were Canaanites, they came to a place where there were Perizzites, the negative influence
Sasa walipofika mahali hapa ambapo palikuwa Wakanaani, mahali ambapo palikuwa Waperezi, kukaanza kuwa influence mbaya
of the Canaanite and the Perizzite
kutoka kwa wale Wakanaani na Waperezi, na hiyo ikaanza kuleta fujo kati yao.
begin to cause strife among them. And if you are a good student of the Bible,
Na ikiwa wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia,
you notice all through the scriptures
utaenda ukagundua ile katika maandiko yote
that confusion, strife
kwamba kutokuelewa, ugomvi
always starts
inaanza
with people who are not God's people.
daima na watu ambao sio watu wa Mungu.
On the way to the promised land, when the children of Israel left Egypt,
Katika njia wakielekea nchi ya ahadi, wana wa Israeli walipotoka Misri,
a time came in their lives
muda ulifikia katika maisha yao ambao Biblia inasema
that the Bible said the mixed multitude that was among them.
kwamba watu baadhi wengine ambao walikuwa miongoni mwao.
So when the children of Israel were leaving Egypt, mixed multitude left with them.
Hii inamaanisha wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kwenda, kuna watu wengine waliochangana na wao.
And we have said again and again that Egypt signifies the world.
Na tumesema mara nyingi sana kwamba Misri maana yake ulimwengu.
The story of the children of Israel in the Old Testament
Historia ya wana wa Israeli katika Agano la Kale
is exactly the picture of the church in the New Testament.
inaonyesha kabisa picha ya kanisa katika Agano Jipya.
In the Old Testament, the children of Israel were God's people.
Katika Agano la Kale wana wa Israeli ndio walikuwa watu wa Mungu.
Under the New Covenant, the church is God's people.
Na katika agano zingine kanisa sasa ndio wana wa Mungu.
So when God saved them from Egypt,
Kwa hiyo Bwana alipowaokoa kutoka Misri,
and if you read the story of the journey of the children of Israel,
na ukisoma vizuri historia ya safari ya wana wa Israeli,
when they left Egypt, they came in 43 different places.
walipotoka Misri walitoka katika sehemu 44 tofauti,
And that signifies the 43 stages of the Christian life.
43, na hiyo inamaanisha aina tofauti za watu zilikuwa 43.
Now, but you notice something, that when the children of Israel were leaving Egypt,
Kwa hiyo utagundua kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri,
the Bible said they began their journey in Ramesses.
Biblia inasema ya kwamba walianza safari yao kutoka Ramsese.
Now, what is Ramesses?
Ramsese ni nini?
The word Ramesses simply means the son of the sun.
Neno Ramses linamaanisha tu mwana, the son of the sun, sun with U, S U N and son of S O N.
Yes. S-U-N. Yes.
Okay.
The child of the sun.
Yes. Neno Ramses inamaanisha tu mwana wa jua.
So while they were in Egypt,
Kwa hiyo walipokuwa Misri
though they were God's people,
walikuwa watu wa Mungu,
but yet in Egypt, they were in Ramesses, serving other gods.
lakini hivyo huko Misri walikuwa Ramses, wakitumikia miungu wengine.
You see, before you encounter salvation,
Kwa hiyo unagundua kabla hujakutana na wokovu,
before your salvation experience,
kabla hujapata experience ya wokovu, hatukuwa wana wa Mungu.
you were not God's people. We were serving other gods.
Tulikuwa tukitumikia miungu wengine.
We were under the God of this world.
Tulikuwa chini ya uongozi wa miungu wa dunia hii.
At salvation,
Sasa katika
God delivered us. Because you see, the word salvation and the word deliverance have the same Greek word.
wokovu Mungu akatuokoa. Sababu unajua neno wokovu na neno ukombozi iko sawa sawa na katika meaning karibia moja.
So at salvation, what God did to us was to deliver us from Egypt,
Kwa hiyo Mungu katika wokovu alichotutendea ni kutuokoa kutoka Misri,
to bring us out of the world,
yaani kututoa nje ya ulimwengu,
to separate us.
kutuondoa katika huu uchafu.
And after the salvation experience,
Na baada ya wokovu
you become a child of God.
unakuwa mwana wa Mungu.
You become a child of God.
Unakuwa mwana wa Mungu.
So, when they were leaving Egypt,
Kwa Kwa hiyo walipokuwa wakitoka Egypt, Misri, baadhi ya watu wengine walienda na wao.
mixed multitude went with them. You see, in the church, we have mixed multitude.
Unaona, katika kanisa tuna watu wengi wa aina hiyo.
We have people who claim to receive the same salvation we receive.
Kuna watu kanisani ambao wao pia wanadai wamepata wokovu ule ule kama sisi.
When we left Egypt, they left Egypt with us.
Tulipotoka Misri, walitoka Misri pamoja na sisi.
You see, this mixed multitude, you will not differentiate them from the people of Israel.
Unaona, hili kundi lingine la watu ni vigumu kuwatofautisha na wana wa Israeli.
After the miracle at the Red Sea,
Baada ya ule muujiza wa Bahari Nyekundu,
and Miriam jumped up and began to dance and sing.
Miriamu akasimama akaanza kuimba na kucheza,
The people sang and danced, and the mixed multitude sang and danced with them.
na watu wengine wakasimama kuimba na kucheza, na wale watu wengine tena na wao pia walisimama wakaimba wakacheza.
When God was providing manna in the wilderness,
Mungu alipokuwa akiwapatia mana katika jangwa,
the mixed multitude also enjoyed the manna.
wale watu ambao waliambatana na wao pia na wao walikula hiyo hiyo mana.
When God provided the cloud in the day
Bwana alipowapatia lile wingu mchana
and the pillar of fire in the night,
na nguzo ya moto usiku,
the mixed multitude also enjoyed all these God's provision.
wale watu walioambatana na wao pia walisikia raha ya hayo mambo.
When God delivered the nations before them,
Wakati Bwana alipookoa au kufungua mataifa kabla yao,
the mixed multitude also saw the provision, the protection of God.
wale watu walioambatana na wao pia waliona nguvu, uweza na ulinzi wa Mungu.
But you will never know that they were a mixed multitude
Lakini ni vigumu kutambua kwamba hawa ndio wale wanaojibandika kwetu
until they began to lust.
mpaka wale pale walipoanza kupoteza.
The Bible said, and the mixed multitude that were among them fell a lusting.
Biblia inasema ya kwamba na wale watu wengine walioambatana na wao wakaanguka,
And the children of Israel also wept.
na wana wa Israeli pia wakalia,
And they said, we remember the fish we eat in Egypt,
wakasema tunakumbuka samaki tulizokula Misri,
the melons, the leeks, and the garlics for free.
chakula tulichokula cha bure kule Misri.
But now here there is nothing, only this manna, manna.
Sasa angalia hapa, hakuna chakula kingine, ni hii mana mana kila siku.
And they murmured against God and against Moses.
Na wakanena mabaya dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa.
So it was the mixed multitude that started.
Ni walikuwa ni wale watu walioambatana nao ndio walioanza ugomvi.
It was the same case here.
Ndiyo kesi hiyo hiyo hapa pia.
When they came to a place where there were Perizzite and Canaanite,
Walipofika mahali ambapo walikuwa Wakanaani na Waperizi, ugomvi ukaanza miongoni mwao.
strife started among them. You see, many times when we associate ourselves with people who are mixed multitude.
Mara nyingi tukiambatana na watu ambao ni watu wasiokuwa wa kwetu, watu wa kuambatana nasi.
I was reading a book
Nilikuwa nasoma kitabu
written by one of the wives of one of the great servants of God that God is using greatly in Nigeria.
kitabu ambacho kimeandikwa na moja miongoni mwa watu wakubwa wa Mungu ambao Mungu anatumia sana huko Nigeria.
And she said something. She was writing the book about child training.
Amesema kitu fulani, alikuwa anaandika kitabu kuhusu watoto wana wa Mungu.
She said when her children were small,
Akasema ya kwamba wakati watoto wake walikuwa wachanga,
when they go to school and return,
wakati wanaenda shuleni na wanarudi, alikuwa anawauliza
she will ask them, who are your friends in school?
marafiki zenu ni nani huko shuleni?
And then they will mention the friends.
Na wanaanza kutaja majina ya marafiki.
So one day she asked her second born,
Siku moja akauliza mtoto wake wa pili ambaye ni mchungaji sasa na Mungu pia anamtumia kote duniani.
who is a pastor now, and God is using him all over the world. Who are your friends in school?
Akamuuliza marafiki zako ni nani huko shuleni?
And he began to mention his friends.
Na akaanza kutaja majina ya marafiki.
And she noticed the name of some unbelieving children.
Na akataja majina ya wamoja watoto wa wasioamini.
And then she said to him, why do you keep such friends?
Na akamuuliza kwa nini uko na marafiki kama hao?
She said that time he was maybe 2 years or so.
Anasema wakati ule alikuwa kama miaka miwili hivi.
Then he said to her, mommy, the Bible said we should love everybody.
Ule mtoto akajibu akasema, mama, Biblia inasema tupende watu wote.
And she said at that time, she knew that she needed to deliberately correct this notion in the mind of the child.
Na akasema tangu wakati ule akaona inahitajika kabisa kusahihisha huyu mtoto katika uelewa wake.
So when they got home, she brought her Bible.
Kwa hiyo alipofika nyumbani Akachukua Biblia yake na akaita mtoto.
And she called the child and said, it's true that the Bible said we should love everybody.
Akasema ni kweli Biblia inasema tupende watu wote.
So she began to show him the danger of friendship with unbelievers.
Kwa hiyo akaanza muonyesha madhara ya kuwa na marafiki wasioamini.
And that though the Bible said we should love everybody, the Bible didn't say we should be friends with everybody.
Akaanza kuonyesha kwamba Biblia inasema tupende watu wote, lakini haimaanishi tuwe marafiki wa watu wote.
And she said from that day, the boy cut off from all unbelieving friends.
Na akasema tangu siku ile ule mtoto akaacha urafiki na watu wote wasioamini.
Now, many of us have come under the influence of unbelievers.
Kwa hiyo wengi miongoni mwetu tumekuja chini ya uvuvio wa wasioamini.
Now, when we say unbelievers, you may think we are talking about people that are outside the church.
Tukisema kuhusu wasioamini, wenda unawaza tu tunaongea wale walio nje ya kanisa.
People who belong to other religions.
Wenda unafikiri tunamaanisha watu wa dini zingine.
But no, even in the church, there are mixed multitudes.
Lakini simaanishi hivyo, namaanisha hata hapa kanisani kuna watu kama hao.
There are people that are enjoying God's provision, enjoying answers to prayer, enjoying God's miracles, yet they are not God's people.
Kuna watu wako hapa ambao wanafaidika na Mungu wetu, wanafaidika na Mungu anapojibu maombi, wanafaidika na kumsifu Mungu, lakini hata hivyo sio watu wa Mungu.
They say, yes, if God is not with them, why is God doing miracles among them? Why is in their assembly? You said they don't believe in holiness. They don't believe in this thing we are talking about. Why is God doing miracles among them?
Utasema ndio. Sasa kama unasema wale watu hawana Mungu, mbona Mungu anafanya miujiza na wao? Kama hawaamini katika utakatifu, lakini mbona Mungu anafanya maajabu na miujiza na wao?
You see, God's provision,
Unaona kazi ya Bwana,
God's protection,
ulinzi wa Mungu,
answers to prayer
majibu kwa maombi
are not signs of God's approval.
haiko ishara ya kwamba Mungu amekukubali.
They are not signs that God has approved the life of a man.
Sio ishara ya kwamba Mungu amethibitisha maisha ya mtu yule.
The Bible said in 1 Corinthians chapter 10,
Biblia imesema katika Wakorintho wa kwanza 10.
our fathers were all under the cloud, and the Bible said all the kind of things they enjoyed, what God did to them. But at the end, the Bible said with many of them, God was not well pleased.
Biblia inasema kwamba baba zetu walikuwa chini ya wingu, na inataja mambo mengi pale ambao Mungu iliwatendea, lakini mwisho ile verse inasema lakini hata hivyo wengi wao hawakuwa katika mapenzi ya Mungu.
God can provide for a man.
Mungu anaweza akakujibu unachohitaji.
God can protect a man.
Mungu anaweza linda mtu.
God can answer someone's prayer.
Mungu anaweza jibu maombi ya mtu.
And yet, God is not pleased with that man.
Na hata hivyo Mungu afurahiwi na mtu huyo.
So, the Canaanite and the Perizzite, when they came to the place, there was strife.
Kwa hiyo Wakanaani na Waperezi walipofika mahali hapo pakawa ugomvi.
And then they had to part ways.
Kwa hiyo wakagawana.
They had to separate.
Wakagawana.
Lot and Abraham have to separate.
Lutu na Ibrahimu wakalazimika kugawana.
You see, in your Christian journey,
Kwa hiyo unaona katika safari yako ya Ukristo
there are times for separation.
kuna muda wa kugawanyika.
I met a friend recently.
Nimekutana na rafiki hivi majuzi,
And then one day we met and we were talking.
na tukakutana tukawa tunazungumza,
And he said something to me that I used to hear our GC said.
na akaniambia kitu ambacho huwaga nazoea kusikia mkuu wetu akikiongea.
He said, Pastor, the day I discover you are not ready for heaven,
Akaniambia, mchungaji, siku niliyogundua kwamba hauko tayari kwa ajili ya mbingu,
the day I discover your own Christian life is not the one to go to heaven.
siku niliyogundua kwamba Ukristo wako wewe sio swala la kwenda mbinguni,
He said, that day, this our friendship ends.
akasema siku hiyo mimi na wewe urafiki kwisha.
It ends.
Kwisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So there are times for separation.
Kwa hiyo kuna muda wa kugawana.
There are people you need to separate from
Kuna watu ambao unahitaji kugawana na wao katika safari yako ya kwenda mbinguni.
in your journey to heaven. There are ties, friendship, relationship that you need to end on your way to heaven.
Kuna aina ya urafiki, kuna aina ya urafiki ambayo unahitaji kuikata katika safari yako ya kwenda mbinguni.
On your way to heaven.
Katika safari yako ya mbinguni.
So Lot had to separate from Abraham
Kwa hiyo Lutu ilibidi watengane na Ibrahimu,
because he was a distraction to him.
sababu alikuwa kama vile mtu anampotezea muda.
And then when they were separating,
Sasa walipokuwa wakigawana, Ibrahimu
Abraham, as a man who had been dealt with by God,
Kama mtu ambaye aliitwa na anaongozwa na Mungu,
as a man who knew God,
kama mtu ambaye anajua Mungu,
asked Lot to make choice.
akamwambia Lutu, wewe chagua wa kwanza.
Said, the land is before you.
Akamwambia, nchi iko mbele yako, chagua.
Make your choice. If you are going this way, I go the other way.
Wewe ukienda barabara hii, mimi naenda huku.
And Lot looked with the eyes of flesh.
Na Lutu akatazama kwa macho ya nyama.
Look at verse 9.
Sikiliza kwenye verse ya 8.
Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. Or if thou depart to the right hand, then I will go the left.
Je, si nchi hii mbele yako? Ukienda kulia, mimi nitaenda kushoto. Ukienda kushoto, nitaenda kulia.
And Lot lifted up his eyes
Na Lutu akainua macho yake
and beheld all the plain of Jordan,
na akaona bonde la Yordani
that it was well watered
kwamba ilikuwa nzuri,
everywhere,
kila aina ya uzuri,
before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah,
kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora,
even as the garden of the Lord,
hata ile shamba la Bwana,
like the land of Egypt,
uzuri wa Misri.
as thou comest to Zoar. Then Lot chose, verse 11 now.
In which verse, where are you? Verse 11.
Then Lot chose him all the plain of Jordan,
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani.
and Lot journeyed eastward,
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki,
and they separated themselves one from another.
wakatengana wao kwa wao.
Hallelujah.
Amen.
Lot lifted up his eyes
Lutu aliinua macho yake
and saw the well-watered land of Jordan.
na akaona ardhi nzuri ya Yordani,
He saw Sodom and Gomorrah.
akaona Sodoma na Gomora,
He saw that place was very, very beautiful and attractive.
akaona ile nafasi ni nzuri na yenye kuvutia,
And with the eyes of the flesh, he made his choice.
na kwa macho ya nyama akachagua.
He didn't bother to inquire of the Lord.
Yeye hakutaka sikie Mungu anapenda nini.
He didn't. Now, you one thing you notice with Lot,
Kitu ambacho unataka ujue hapa kuhusu Lutu,
nowhere in the scripture
hapa kwenye maandiko hakuna nafasi.
will you find where the Bible said Lot raised an altar to God.
Hakuna nafasi utasikia inasema kwamba Lutu akamjengea Bwana madhabahu.
He had no personal relationship with God.
Hakuwa na uhusiano wowote na Mungu.
He had no personal communion with God.
Hakuwa na ushirika na Mungu.
You know, there are many Christians in church.
Unajua kuna Wakristo wengi kanisani, wako kanisani
They are in church, but they have no personal altar.
lakini hawana madhabahu binafsi.
They have no personal relationship with God.
Hawana uhusiano binafsi na Mungu.
They have no fellowship with God.
Hawana ushirika na Mungu.
They are strangers to God.
Ni wageni kwa Mungu.
Many of these Christians, even when they are praying, they say, God of my father, God of my pastor, God of my church.
Wengi wa Wakristo kama hata kama wakiomba wanasema Mungu wa baba zangu, Mungu wa mchungaji wangu, Mungu wa kanisa letu.
Why? Because they don't have personal relationship with God.
Kwa nini wanaomba hivi? Ni kwa sababu hawana uhusiano binafsi na Mungu.
They don't know God as their God.
Hawamtambui Mungu kama Mungu wao.
And heaven does not know their voice.
Na hata mbingu hazijui sauti zao.
Their voice is strange in heaven.
Sauti zao zinashuka kuzimu.
Though they are believers.
Na hata hivyo ni waamini.
Though they claim to be on their way to heaven.
Na hivyo wanadai wako njiani kwenda mbinguni.
Though they claim to practice, and to preach holiness.
Na huko wanadai wanahubiri na kutenda utakatifu.
Lot was such a man.
Lutu alikuwa mtu kama huyo.
So everything about Lot was based on flesh.
Kwa hiyo kila kitu kuhusu Lutu kilikuwa ni cha kimwili.
All his decision was led by his senses.
Maamuzi yake yote yalikuwa yakiongozwa na akili zake za kibinadamu.
You know, there are Christians.
Unajua kuna Wakristo
There's no time they had God speak to them.
hakuna siku wamesikia Mungu akiongea na wao.
Every of their decision in life is led by their senses.
Kila maamuzi yao maishani mwao yanaongozwa na hisia zao.
They want to marry.
Wanataka kuoa,
They look at the brother.
wanatazama ndugu, wanasema ana gari,
Oh, he has a car. He has a very good job.
ana kazi nzuri, ana pesa,
He has money. Ah, no, this one will be a good husband.
huyu atakuwa mume mzuri kwangu.
The sister looked religious.
Dada anatazama dini.
She looked religious.
Dada anaonekana mtu wa kidini.
A brother got married.
Ndugu anataka kuoa.
Now, how did he marry the sister?
Sasa unaoaje Dada huyo
since the day he came to church,
tangu siku aliyokuja kanisani
he had never, never, never met that sister with her head open,
hajawahi kamwe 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 kukuta huyo dada akiwa kichwa nje, aidha kanisani au nyumbani.
whether in church or at home. All the time he has seen that sister in his life,
Kila siku alipoona huyo dada katika maisha yake, nywele zake zilikuwa zimefunikwa.
her head was covered. And then the brother assumed
Kwa hiyo huyu ndugu akafikiria
that the reason why this sister is always covered
kwamba sababu huyu dada anafunika kichwa daima hivi
is because she's very spiritual.
ni kwa sababu ni mtu wa kiroho sana.
Probably she's a woman of prayer.
Huyu yawezekana ni mama wa maombi.
She prays all the time.
Ina maana anaomba wakati wote.
Even when she's working at home, her head is covered.
Huyu dada hata akifanya kazi nyumbani kichwa kimefunikwa.
And then without praying,
Na huku bila hata kuomba.
I'm telling you real life story.
Nataka niwaambie hii ni story kweli kabisa.
He approached the sister and married the sister.
Anakimbilia, anaenda kwa dada na akaoa huyo dada.
After the pastor finished joining the marriage,
Baada ya mchungaji kumaliza kuwaoza,
and they got home,
kaenda nyumbani
and he said, oh, let's pray.
akasema okay, tuombe.
And so as a spiritual brother, he wanted to lay hand on his new wedded wife and pray.
Kwa hiyo kama ndugu alikuwa ndugu wa kiroho, akataka aweke mikono yake juu ya mke wake ili aombe.
As he lay hand on the head of the sister,
Alipoweka mikono juu ya kichwa cha mke wake,
something shook his hand
kuna kitu kikapiga mkono wake
and blood started gushing out.
na kikaanza kumgusa hapa.
When he removed the scarf of the sister,
Alipotoa kitambaa cha dada,
there were horns on her head.
kumbe kulikuwa pembe kwenye kichwa cha yule dada.
It was the horns that shook his hand.
Kwa hiyo zilikuwa zile pembe ndio zilizochoma mkono wake.
So Lot was led by his senses.
Kwa hiyo Lutu aliongozwa na hisia.
There are people who are led by beauty.
Kuna watu wengine wanaongozwa na urembo wa nje.
This sister is a very beautiful sister.
Unaona sema huyu dada ni mrembo sana,
And then they jump into marriage without asking God.
na unajiingiza katika mahusiano ya kindoa na yeye bila kuuliza Mungu.
Or someone come with a business proposal.
Au mtu fulani anakuja na proposal ya business, wanasema huyu ni mtoto wa Bwana.
So, oh, this one is a child of God. Anything that this one is involved in must be right.
Kila kitu huyu ambaye huyu mtu akihusika ndani, yani hilo ni jambo sahihi.
And they do not see need to console God.
Na haufikirii hata kidogo kumuuliza Mungu.
Lot lifted up his eyes and saw the plain of Jordan and saw how beautiful the land was.
Lutu akainua macho yake na akaona bonde la Yordani, na akaona jinsi gani ile ardhi ilikuwa nzuri, na akasema hii ndio kanisa yangu, na akaenda huko.
And he said, this is my choice. And he went there. Now look at verse 12.
Sasa twende kwenye mstari wa 12.
Abraham dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, and pitched his tent towards Sodom. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma.
Exceedingly.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi.
The Bible said the sin of the men of Sodom
Biblia inasema kuhusu dhambi ya watu wa Sodoma,
was an exceeding evil before the Lord.
zilikuwa ni dhambi nyingi juu ya Bwana.
You notice something in verse 14.
Kuna kitu hapa ambacho tunaona katika verse ya 14.
That after Lot separated from Abraham,
Baada ya Lutu kutengana na Ibrahimu,
God began to speak to Abraham.
Bwana akaanza kunena na Ibrahimu.
Now, if you read from verse 14,
Sasa ukianza kusoma kwanza verse ya 14,
you notice that God gave Abraham deep mysteries, deep secret about his life and his future.
utagundua ya kwamba Mungu alianza sasa kumpatia Ibrahimu siri nzito, mambo mazito kuhusu maisha yake na maisha yake ya baadaye.
There are things God will never speak to you.
Kuna mambo ambayo Mungu hatakueleza.
There are things God will never tell you.
Kuna mambo ambayo Mungu hatakuambia
As long as Lot is still in your camp.
maadamu bado ungali na Lutu.
If you want to hear God about your future,
Ukitaka usikie Mungu kuhusu maisha yako ya baadaye,
you want to hear God about the great assignment he has for your life,
unataka usikie Mungu kuhusu kazi yake kubwa aliyo nayo kwako,
God can only speak them when you part ways with Lot.
Mungu anaweza tu kuongea na wewe ukitengana na Lutu.
The reason why many Christians
Sababu ambayo Wakristo wengi
cannot hear God about their lives
hawawezi kusikia Mungu katika maisha yao
is because Lot is still in their camp.
ni kwa sababu Lutu angali katika kambi yako.
There is still Lot in their camp.
Bado kuna Lutu katika kambi yako.
Now, the choice that Lot made
Kwa hiyo chaguo alilofanya Mungu,
with the eyes of the flesh,
chaguo alilofanya Lutu kwa macho yake,
that choice cost him everything.
lile chaguo la Lutu lilimgharimu kila kitu.
Genesis chapter 19.
Twende Mwanzo 19.
And there came two angels to Sodom.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni.
Now, look up.
Sasa tazama.
In Genesis chapter 18,
Katika Mwanzo 18,
the Bible said, God said there were reports against Sodom.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema kuna ripoti zimenifikia dhidi ya Sodoma.
Reports were coming against Sodom to God.
Kwamba kuna ripoti ambazo zilimfikia Mungu dhidi ya Sodoma.
And God said, I will go down.
Na Mungu akasema nitaenda huko chini.
I will go and carry out an investigation.
Nitaenda na nifanye uchunguzi.
I will find out whether this report is true.
Nataka nijue kama hizi ripoti ni za kweli.
Now listen, as believers, in Hebrews chapter 12,
Sikiliza. Kama muamini katika Waebrania 12,
the Bible says, since we are surrounded by so large a cloud of witnesses,
Biblia inasema ya kwamba wakati tunavyozungukwa na wingu kuu la mashahidi,
let us lay aside every sin and every weight that weighs us down,
na tuweke mbali na sisi kila dhambi, kila uzito unaotuelemea
and every sin that easily besets us.
na kila dhambi ambayo inatugonga.
We must lay aside every besetting sin.
Lazima tuache kila dhambi.
Why? Because we are surrounded by cloud of witnesses.
Kwa nini tuache kila dhambi? Sababu tumezungukwa na wingu la mashahidi.
There were witnesses surrounding Sodom.
Kulikuwa na mashahidi waliokuwa wamezunguka Sodoma,
And they were sending report against Sodom to God.
na hao mashahidi walikuwa wanatuma ripoti kwa Mungu dhidi ya Sodoma.
How many of you remember when Cain killed Abel?
Wangapi mnakumbuka wakati Kaini alipomuua Abeli?
Someone reported Cain to God.
Kuna mtu aliyemripoti Kaini kwa Mungu.
You remember?
Je, mnakumbuka hilo?
You remember?
Mnakumbuka hilo?
God said to Cain, the cry of thy brother's blood.
Sababu Mungu aliambia Kaini kwamba vilio vya damu ya ndugu yako,
The blood of Cain, Abel reported Cain to God.
kwamba ilikuwa ni damu ya Abeli ndiyo iliyomripoti Kaini kwa Mungu.
So there were reports against Sodom.
Kwa hiyo palikuwa pia na ripoti dhidi ya Sodoma.
There are things you do that you think no one knows.
Kuna mambo unafanya unafikiri hakuna ajuaye.
There are things you do that you think nobody sees.
Kuna mambo unafanya unafikiri hakuna aonaye.
There are witnesses who keep reporting you
Kuna mashahidi ambao wanakuripoti kwa Mungu.
to God. So in chapter 19,
Kwa hiyo katika hiyo verse ya 19,
God sent team of investigators.
Mungu sasa akatuma timu ya watu wa kuchunguzi
Said, this report we keep receiving concerning Sodom.
kwamba hizi ripoti tunazoendelea kupokea dhidi ya Sodoma, nendeni mkachunguze, nendeni mkaone kama ni za kweli.
Go and verify. Go and find out whether they are true. And this man came to Sodom.
Na hao watu wakafika Sodoma.
And there came two angels
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma.
to Sodom at even.
Wakaja Sodoma jioni.
And Lot sat in the gate of Sodom.
Na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
And Lot, seeing them, arose up to meet them.
Lutu akawaona akaondoka akaenda kuwalaki.
And he bowed himself with his face towards the ground.
Akainama kifudifudi.
Now, you see, when Lot saw the angels,
Unaona, wakati Lutu alipoona malaika,
by his proximity and his relationship with Abraham,
kwa uhusiano wake na Ibrahimu,
he had learned to recognize some divine beings.
kuna baadhi ya mambo ya kiroho alijifunza funza hivi alipokuwa na Ibrahimu.
In fact, in the New Testament, the Bible said Lot was a righteous man,
Katika Agano la Kale nasema Lutu alikuwa mtu mtakatifu,
but that he afflicted his soul
lakini aliharibu nafsi yake.
with the uncleanness of Sodom and Gomorrah.
Aliharibu nafsi yake na ubaya wa Sodoma na Gomora.
So when Lot saw the angels,
Kwa hiyo Lutu alipoona malaika akawakaribisha nyumbani kwake.
he welcomed them to his house. The angel said, no, we want to stay outside.
Malaika wakasema hapana, tutabaki nje.
He persuaded them.
Kwa hiyo akawaconvince, akawashawishi na mpaka wakaingia ndani ya nyumba yake.
And they came into his house. In the night, men of Sodom came and they knocked at the door of Lot and said, these two men that came to you,
Ilikuwa jioni. Watu wa Sodoma wakaja, wakapiga hodi kwenye mlango wa Lutu. Wakasema, hawa watu wawili ambao wamekujia,
bring them to us so that we may know them, according to King James.
tuletee hao watu ili kwamba tutembee na wao, kulingana na kitabu cha Mwanzo.
And if you read that passage in another version, the Bible said that we may have sex with them.
Na ukisoma Biblia hiyo hiyo katika version nyingine inasema tunataka tufanye uzinzi na wao.
Hallelujah.
Haleluya.
So the angels verified that the men of Sodom the report that was sent to God about Sodom was true.
Kwa hiyo wale malaika wakathibitisha ya kwamba ripoti tunazozipata kuhusu Sodoma kweli ni za kweli.
Now, before we look at the sins of Sodom,
Sasa kabla tujaingia katika mambo ya Sodoma,
it's important that you notice this about Sodom.
ninataka muone hili jambo kuhusu Sodoma,
That in the Bible days, because you see, we are talking about modern day Sodom.
kwamba katika siku za Biblia, sababu tunaongea kuhusu siku za Sodoma ya kisasa,
But we have to look at the Sodom in the Bible days
kwa hiyo lazima tuangalie pia siku za Sodoma ya kibiblia, alafu tulinganishe zile siku za Sodoma ya Biblia na Sodoma ya kisasa.
in order to compare it with the modern day Sodom. The Sodom in the Bible
Kuhusu Sodoma ya Biblia,
was a prosperous land.
Sodoma ya kibiblia ilikuwa ni ardhi yenye rutuba,
Very prosperous.
ardhi yenye mafanikio.
Ezekiel chapter 16.
Ezekieli 16.
Ezekiel chapter 16.
Ezekieli 16.
Sodom was a prosperous land.
Sodoma ilikuwa ni mahali pa mafanikio.
Ezekiel chapter 16 and verse 49.
Ezekieli 16
Behold, this was the iniquity of thy sister Sodom. Pride, fullness of bread, and abundance of idleness.
16 16.
Yes, 49.
Okay, Ezekiel 16 mstari wake wa 49.
Verse 49.
Biblia inasema,
So Sodom was full of bread.
kwa hiyo Sodoma ilikuwa imejaa mkate,
It was a prosperous land.
ilikuwa ni ardhi yenye mafanikio.
Number two, Sodom was a beautiful city.
Jambo la pili, Sodoma lilikuwa ni jiji nzuri,
It was a well-watered land.
ilikuwa ni ardhi nzuri sana ambayo ni rembo, ambayo ni ya mafanikio.
Very greenish. Very prosperous. And you see the prosperity of Sodom.
Na utaona mafanikio ya Sodoma,
The blessings of God upon Sodom
baraka za Mungu juu ya Sodoma
was one of the things that brought about the sins of Sodom.
ilikuwa ni moja miongoni mwa vitu vilivyosababisha dhambi za Sodoma.
You must be careful when God begins to bless you.
Unapaswa kuwa makini sana Mungu anapoanza kukubariki.
You must be careful when God begins to bless you.
Unapaswa kuwa makini pale Mungu anapoanza kukubariki.
Even as ministers of the gospel,
Hata sisi wahudumu wa Injili,
there are many ministers who started well.
kuna wahudumu wengi walioanza vizuri,
But as God began to bless them,
lakini Bwana alipoanza kuwabariki, kama vile Uza,
just like Uzziah, God blessed Uzziah.
Bwana alimbariki Uza,
Uzziah became mighty.
akawa mtu shupavu mwenye nguvu.
The Bible said he was marvelously helped by God.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa amebarikiwa na Bwana viwango vya juu,
He built cities.
akajenga miji,
And then Uzziah became arrogant.
na Uzia akawa mwenye kiburi.
When he became mighty, he became arrogant.
Alipokuwa mwenye nguvu akajawa na kiburi.
The same thing happened to Sodom.
Ni jambo hilo hilo lilitokea Sodoma.
Sodom was a place full of pride.
Sodoma ilikuwa ni mahali ambapo panajaa majivuno mengi.
You know, there are many Christians, because of the blessings of God upon their life,
Unajua kuna Wakristo wengi sababu ya baraka za Mungu katika maisha yao, sababu Bwana amewabariki, Bwana anawafungulia milango,
because God is blessing them, God is opening doors for them, God is answering their prayer, they become so arrogant, so unteachable.
Bwana anajibu maombi yao, wanakuwa wenye kiburi sana, watu wenye kujipenda sana,
Nobody can talk to them.
na hakuna wawezaye kuongea na wao.
They say, after all, the Lord appeared to me the other time.
Watakwambia mimi Mungu alinitokea wakati fulani.
Do you know the number of hours I used to pray?
Je, unajua masaa mangapi mimi waga naomba?
Do you know my dealings with God?
Unajua mimi uhusiano wangu na Mungu?
And they become so arrogant.
Wanakuwa wamekujawa na kiburi.
Like we were talking with doctor this morning.
Kama tulikuwa tunaongea na daktari asubuhi hii, akaniambia
And he said to me, in his experience, many Pentecostal churches have made people very arrogant.
katika experience zake anagundua kwamba kanisa nyingi za Kipentekoste zinafanya watu wao wenye kujawa kiburi.
If you meet an Orthodox person
Ukikutana na mchungaji wa Kiorthodox
and you want to share the gospel with him,
na ukitaka kuongea naye kuhusu habari za Injili atakusikiliza.
he will listen to you. But when you meet Pentecostals,
Lakini ukikutana na wa Kipentekoste, nimezaliwa mara ya pili, na kabla hujajua hilo atakuwa amesha kuanzia raba baba soko soko soko.
I am born again. And before you know it, hallelujah.
Haleluya.
Arrogance.
Kiburi.
The first sin of Sodom was pride.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, dhambi ya kwanza ya Sodoma ilikuwa ni huo umimi.
Sodom became very arrogant.
Sodoma ikawa yenye kiburi,
Many believers are very proud.
na waumini wengi ni wenye kujawa na kiburi.
Many women are very proud.
Wanawake wengi wanajawa na kiburi,
Simply because she earned more than the husband.
sababu tu anapata hela nyingi kuliko mume wake.
The husband cannot talk to her.
Mume wake hawezi mwambia chochote.
She has become the head of the family.
Yeye sasa anajifanya kuwa kichwa cha familia.
She decides which school the children attend.
Anataka amue yeye watoto waende kwenye shule ipi.
The husband can wake up one morning and discover that his children's school were changed 2 weeks ago.
Mume wake atamka tu asubuhi moja anakuja gundua kumbe watoto walibadilishwa shule wiki mbili zimepita.
Because she's the one paying the school fees.
Sababu tu ni yeye analipa ada ya shule.
She's not under anybody.
Hayuko chini ya mamlaka ya mtu awa yeyote.
She cannot be corrected.
Hawezi sahihishwa.
Anything she does and the husband wants to correct her, she will defend herself.
Kila chochote mbaya analofanya na mume wake akitaka kumsahihisha anajitetea.
She will give 101 reason why she was not wrong.
Ataleta masababu 1000 na zaidi aonyeshe kwamba yeye hayuko katika makosa.
Pride. Pride.
Hiyo ndiyo kiburi.
Pride.
Kiburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Many believers are very proud.
Waumini wengi wenye kujawa kiburi.
I remember the Bible said the sin of Sodom was exceedingly,
Na kumbuka Biblia inasema dhambi ya Sodoma ilikuwa kubwa.
exceedingly.
Kubwa.
When God says something is exceedingly wicked,
Bwana akisema jambo fulani ni mbaya sana, hiyo ni jambo la kuchukulia kwa makini.
you better be serious about it. Pride.
Kiburi.
All through the scriptures.
Kupitia maandiko.
All through the scriptures.
Sote kupitia maandiko
I have discovered that there are two sins that God does not tolerate.
nimegundua ya kwamba kuna dhambi mbili ambazo Mungu hataki kabisa.
See, Genesis to Revelation,
Kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo.
there are only two sins
Kuna tu dhambi mbili
that God gave sentence of death.
ambazo Mungu alitoa hukumu ya kifo.
Anybody that commit that sin, in fact, God does not even allow human beings to kill those who commit one of those sins.
Mtu yoyote atakayefanya hizo dhambi, kwanza Mungu haruhusu mwanadamu kufanya moja ya dhambi hizo.
Now, I notice all through the scripture,
Kwa hiyo hilo nimeligundua katika maandiko.
there is one sin that God does not tolerate.
Na kuna dhambi moja ambayo Mungu haruhusu kabisa.
There is one sin that God does not give second chance.
Kuna dhambi moja ambayo Mungu hafungi macho.
There is one sin that attracts the judgment of God speedily.
Kuna dhambi ambayo inavutia haraka hukumu ya Mungu juu yako.
I will prove to you by scriptures.
Nitawadhibitishia hilo kwa maandiko.
That is the sin of rebellion.
Hiyo ni dhambi ya uasi.
And anywhere you find rebellion,
Na popote unapokuta uasi, hapo kuna kiburi.
you find pride. Pride is the major cause of rebellion.
Kiburi ndiyo sababu kubwa ya uasi.
Now, let me give you examples.
Sasa wacha nikupe mfano.
Of course, why is God so serious about rebellion?
Kwa nini Mungu anajali sana ili swala la uasi?
It's because it was the sin of Satan.
Ni kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dhambi ya shetani.
So, Satan rebelled against God.
Shetani alimuasi Mungu.
Out of pride, he wanted to dethrone God and take the place of God.
Kutoka katika ile kiburi akataka kumpiga Mungu achukue nafasi ya Mungu.
So, anywhere God sees rebellion,
Kwa hiyo mahali popote ambapo Mungu anaona uasi, anaona ni shetani tu.
he sees Satan. Now, let me give you a few examples.
Hebu wacha niwape mfano kidogo.
How many of you remember Miriam and Aaron? Miriam and Aaron.
Miriam and Aaron.
Miriam and Aaron.
Wangapi wenu ambao mnakumbuka Miriamu na Aruni?
They were older than Moses.
Walikuwa wakubwa kuliko Musa.
In fact, Miriam, you know, Aaron was 3 years older than Moses.
Unajua Aruni alikuwa amemzidi Musa miaka 3.
Miriam was 8 years older than Moses.
Miriamu alikuwa na miaka 8 zaidi ya Musa.
When Moses was, of course, Moses was wrong.
Ni kweli Musa alikuwa makosani.
They thought they could just speak anyhow to Moses.
Wao wakafikiri wanaweza wakaongea vyovyote vile tu kwa Musa.
And they rebelliously spoke against Moses.
Na uasi ukaanza kuongea dhidi ya Musa.
And God came down and said, no.
Mungu alishuka akasema hapana.
If there is any of my servant,
Kama kuna mmoja miongoni mwa watumishi wangu
I speak to them through dreams, through visions.
ninaongea na wao kupitia maono, ndoto, lakini kuhusu mtumishi wangu Musa
But as for my servant Moses, I speak to him face to face.
ninaongea na yeye uso kwa uso.
And you remember the rest of the story.
Nafikiri mnakumbuka kilichotokea baadaye.
You remember Dathan, Korah, and Abiram,
Unakumbuka kuhusu habari ya Kora, Dathani na Abiram
and the 400 elders of Israel
na wale wazee 40 wa Israeli ambao waliasi Musa.
who rebelled against Moses. Does God only speak through Moses?
Je, Mungu anaongea tu na Musa
Are the congregation not holy?
na watu wengine wote sio watakatifu?
They were even talking about holiness.
Walikuwa waligusia hata swala la utakatifu.
They say everyone is holy.
Wakasema kila mtu hapa ni mtakatifu.
What? And God said,
Mungu akasema
you know, it was only these people
Unajua walikuwa tu ni watu hawa
that went to hell, soul, spirit, and body.
ambao walienda kuzimu wakiwa na mwili, roho na nafsi.
When people die, their spirit go to hell, their body go to dust, right?
Watu wakifa, ukweli ni kwamba the spirit goes.
Goes to God, and then the soul, the body goes to dust.
Mtu akifa kikawaida ni kwamba mwili wake unaenda katika ardhi, roho mbinguni, nafsi kuzimu, si ni hivyo?
The earth opened its mouth
Lakini kuhusu hawa,
and swallowed them
ardhi ilifungua kinywa chao na ikawameza.
because of rebellion.
Kwa nini? Kwa sababu tu ya uasi.
And rebellion is born out of pride.
Na uasi unazaliwa na kiburi.
Anywhere you see pride,
Popote unapoona kiburi,
you see pride is the raw material.
unajua kiburi ni material
Rebellion is the product.
na product yake sasa ndo uasi.
So when you see pride,
Kwa hiyo unapoona kiburi, tazama tu hapo,
just watch it. You are about to see rebellion.
unataka kuona uasi.
Where people are proud,
Mahali ambapo watu wanajaa kiburi,
God begin to use you small, small.
Mungu anaanza kutumikisha kidogo kidogo.
They send you to open a branch of a church somewhere.
Wanakutuma uende ufungue branch ya kanisa mahali fulani,
And then you said, after all, I am more anointed than the pastor.
na baadaye unasema lakini hata hivyo mimi nina upako mwingi kuliko mchungaji,
Why should I be under him?
kwa nini niwe chini yake?
And then you change the name of the church.
Na unabadili jina la kanisa na unakuwa na wewe mwangalizi mkuu,
And you become a general overseer. And you gather people to lead them to hell.
na hapo unaongoza watu kwenda kuzimu.
Rebellion.
Uasi, uasi
Rebellion is as a result of pride.
inatokana na kiburi,
And pride is the first sin of Sodom.
na kiburi ndiyo dhambi ya kwanza ya Sodoma.
Look at it again, verse 49 of that Ezekiel chapter 16.
Nenda tena hapo kwenye Ezekiel 16.
Remember, these sins are exceedingly great before God.
Kumbuka haya mambo ni mambo mazito ambayo yanamuudhi Mungu.
Verse 49.
Mstari wa 48.
Behold, this was the iniquity of thy sister Sodom.
Kwa sababu hii ilikuwa ni uovu wa Sodoma.
Number one, pride.
Kwanza, kiburi.
Pride.
Kiburi.
Sodom was arrogant.
Watu wa Sodoma walikuwa na kiburi.
Number two, abundance of idleness.
Jambo la pili, wingi wa miungu.
Laziness.
Uvivu.
Before we came to Tanzania,
Kabla hatujaja Tanzania,
we were told that Tanzanians are hardworking.
tulikuwa tunashuhudiwa ya kwamba Watanzania ni wachapakazi.
Tanzanians are hardworking.
Eti Watanzania ni wachapakazi.
You see, God hates pride. I mean, God hates laziness.
Unajua Mungu hataki uvivu.
Laziness is a sin.
Uvivu ni dhambi.
Holy people, listen. Laziness is a sin.
Watoto watakatifu, watu watakatifu, sikilizeni, uvivu ni dhambi.
Idleness. Is that not what the scripture said?
Si ndio hivyo maandiko yamesema
Abundance of idleness.
kwamba wingi wa uvivu,
An idle mind is the devil's workshop.
na hizo akili za mvivu ni kazi za shetani.
Laziness is a sin.
Uvivu ni dhambi.
Laziness to pray.
Uvivu wa kusali,
Laziness to study God's word.
uvivu wa kujifunza Injili,
Laziness to walk.
uvivu wa kutembea.
You know why laziness is a sin?
Kwa nini? Unajua kwa nini uvivu ni dhambi?
I'm asking you, do you know why laziness is a sin?
Ninawauliza, mnajua kwa nini uvivu ni dhambi?
It's because God is a hard-working God.
Ni kwa sababu Mungu ni mchapakazi.
God worked for 6 days and rested for 1 day.
Mungu alichapa kazi siku 6 na akapumzika siku moja.
Wait, you don't understand.
Ni kama hamjaelewa vizuri.
You don't understand. Can somebody take calculator?
Kuna mtu anaweza akachukue calculator.
I need a calculator.
Nahitaji calculator.
I need a calculator.
Nahitaji calculator.
I'm a math teacher.
Mimi ni mwalimu.
So let me show you, in a day, how many hours does God work in a day?
Sasa wacha niwaonyeshe Mungu ametumika masaa mangapi kwa siku.
Can you do 24 times 6?
Unaweza wafanya 24 una times 6 144.
1,144. Okay. Now, these are the hours in 6 days.
Haya ni masaa ya siku 6.
Now, do 24 times 7. 7 times 7.
24 times 7. 168.
Now, do 144 divided by 168. 144 divided by 168.
1 fanya sasa 144 divide 168.
144 divided by 168. Divided by 168. Times 100.
0.8
Times 100. Do times 100. Times 100. Put times.
times 1 0 0 85
Times 100. 100, 0, 0. What is the answer? Now, in other words, in a day, God works for 85% of the hours in a day.
85.7. Katika lugha nyingine ina maana Mungu kwa siku alifanya kazi asilimia ya masaa asilimia 85.7.
So if there are 24 hours in a day,
Ikiwa kwa siku tuna masaa 24,
it means for every 24 hours. Now,
ina maana kwa kila masaa 24, hebu tufanye kitu fulani hapa.
let's do something. Can you do 86
Unaweza fanya 86 unagawa na 100 na unajumlisha na 20 inakupa 20 mkato 64.
divided by 100 times 24? It means God worked for over 20 hours
Hii inamaanisha ya kwamba Mungu alitenda kazi zaidi ya masaa 20 kwa siku
and rest for less than 4 hours.
na akapumzika chini ya masaa 4.
You didn't understand.
Je, mmeelewa hapo?
Any believer
Kila Mkristo, kila mwamini
who sleeps for 8 hours a day,
ambaye analala masaa 8 kwa siku,
medical science tell you to sleep for 8 hours a day, right?
waganga si wanasema tulale masaa 8 kwa siku, sawa?
Any believer who sleeps for 8 hours a day is not like God.
Lakini kila mwaminio ambaye analala masaa 8 kwa siku hayuko kama Mungu.
I don't want to use the word ungodly because unlike God is ungodly, right?
Sitaki nitumishe neno la utaua, sababu kila chote kile ni utaua.
Now, because God was a hard worker,
Sababu Mungu mwenyewe alikuwa mchapa kazi.
he worked very, very hard.
Alifanya kazi kwa bidii sana.
You know what Jesus said?
Na unajua Yesu alisema nini?
He said, my Father worked.
Yesu alisema baba yangu alifanya kazi
Hitherto I work.
na mimi pia nafanya kazi.
In other words, I am a hard worker like my father.
Katika lugha nyingine Yesu alimaanisha kusema mimi pia ni mchapakazi kama baba.
A lazy Christian, an idle Christian,
Mkristo mvivu, Mkristo mwenye akili ya kivivu,
a believer who is idle,
Mkristo ambaye hawataki kufanya kazi, ambaye anataka kulala,
who loves sleep, is serving Satan.
ni mtu anayefanyia shetani kazi.
It's not a life of holiness.
Sio maisha ya utakatifu.
Idleness. Idleness is a sin.
Kulala kwingi au uzembe mwingi ni dhambi.
I didn't say it, though. The Bible said it. That is the sin of Sodom.
Biblia ndio ina, si mimi nimesema, ni Biblia imesema hiyo ndio dhambi ya Sodoma, kwamba uzembe mwingi.
Abundance of idleness. You see, there are many believers who are very idle.
Kuna waumini wengi ambao ni wazembe.
They do nothing in their lives.
Hawafanyi kitu chochote katika maisha yao.
I am trusting God for a breakthrough.
Eti ninaamini Mungu atanifanyia jambo.
And they don't do anything with their lives.
Na hawafanyi chochote katika maisha yao.
They come around and expect the church to take care of them.
Wanakuja hapa na wanatarajia kanisa liwashughulikie.
They feel because they have given their lives to Jesus, they are now the responsibility of the church to feed them.
Wanafikiri sababu wamempa Yesu maisha yao, sasa ni jukumu la kanisa kuwalisha.
When the church don't feed them,
Kanisa lisipowalisha, wanasema pale kanisani hakuna upendo.
say there's no love in that church. That church don't care.
Ile kanisa haijali watu.
The church is not caring.
Kanisa halijali watu.
As a believer, you must work hard.
Kama Mkristo lazima uchape kazi, sababu uvivu ni dhambi.
Because idleness is a sin. If you are a graduate
Kama wewe umemaliza chuo
and you have not gotten a white-collar job,
na hujapata kazi,
what stopped you from doing manual labor?
nini kinakuzuia usifanye hata hizi kazi za mikono mikono?
What stopped you from working with your hands?
Nini ambacho kinakufanya usifanye kazi za mikono mikono yako?
What stopped you from finding something somewhere to do and make money?
Nini kinakuzuia usipate kitu fulani mahali fulani cha kufanya na upate hela?
Even if you are a pastor.
Hata kama wewe ni mchungaji.
You see, Zacharias Tenifomu says something.
Unaona Zakaria
Zacharias Tenifomu.
Tendufumu.
Yes.
Zakaria Tendufumu alisema kitu fulani.
He said any pastor who does not spend at least 20 hours, just like we calculated,
Alisema mchungaji yeyote ambaye hatumii at least masaa 20 kama tulivyo calculate
on the work of the ministry in a day should not expect salary from that ministry.
kwenye kazi ya huduma kwa siku, hapaswi kupewa mshahara na huduma hiyo.
We must work hard.
Lazima tuwe wachapa kazi kweli kweli.
You must be a hard-working believer.
Lazima uwe Mkristo mchapa kazi.
You must work hard.
Lazima uchape kazi, sababu uzembe ni dhambi.
Because idleness is a sin. Another sin of Sodom
Dhambi nyingine ya Sodoma
is a sin
ni dhambi
Jeremiah.
hapa kwenye Yeremia
Jeremiah chapter 23.
27 23.
3. Yes, Jeremiah 23.
Yeremia 23
Verse 14.
mstari wa 14.
Are you there now?
Yes, I'm there.
Okay.
Mmeshafika hapo?
I have seen also in the prophet of Jerusalem a horrible thing. They commit adultery and walk in lies. They strengthen also the hand of evildoers, that none doth return from his wickedness. They are all of them unto me as Sodom.
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana. Hufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuucha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora.
Adultery.
Uzinifu.
Adultery.
Uzinifu.
Sodom is a land full of adultery.
Sodoma ilikuwa ni nchi ya zinaa.
Now, in Matthew chapter 5,
Katika Mathayo 5 Yesu alikuwa akizungumza.
Jesus was speaking. And he said, it was told of thee
Akasema alikuwa kama Paulo au Timotheo, kwamba msitende zinaa tena.
that thou shalt not commit adultery. But I say unto you, that if any man look at a woman lustfully,
Lakini mimi ninawaambia kwamba mwanaume yeyote atakayemtazama mwanamke kwa macho ya tamaa
he has committed adultery with her in his heart.
ameshafanya zinaa na yeye katika moyo wake.
Adultery of the heart.
Zinaa ya moyoni.
Many people are in church,
Watu wengi wako kanisani
yet they are adulterous.
na huku wanafanya zinaa.
They look at women and lust after them.
Wanatazama wanawake na kuwatamani.
There are people in church that we call them, they have what is called X-ray eye.
Kuna watu wako kanisani wana kile tunaita macho ya x-ray.
When they look at a sister,
Yaani wao akitazama dada hivi,
they can X-ray how she looked naked.
yaani yeye anaweza aka x-ray huyu dada na jinsi gani alivyo muonekano wake akiwa uchi.
And all these things happen in the heart.
Na hayo mambo yote yanatokea wapi? Moyoni.
Is a sin of Sodom.
Hiyo ni dhambi ya Sodoma.
Another sin of Sodom
Dhambi nyingine ya Sodoma
is the sin of wickedness.
ni dhambi ya uovu.
In Genesis chapter 13, verse 13.
Genesis 13.
13, 13. We are not reading that scripture now.
Okay. Katika Mwanzo 13.
Another sin of Sodom is the sin of abomination.
Dhambi nyingine ya Sodoma Ni dhambi ya mauaji.
And what did the Bible call abomination?
Na nini Biblia inaita mauaji?
Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18
Walawi 18 na 22.
and verse 22. Leviticus chapter 18
Walawi 18 mstari wa 22.
verse 22. Now look at, thou shalt not lie with mankind as with womankind. It is abomination.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Homosexuality.
Mapenzi ya jinsia moja.
Sodom was a land involved in homosexuality.
Sodoma palikuwa watu wa mapenzi ya jinsia moja.
Lesbianism.
Lesbian.
A man sleeping with man, woman sleeping with woman.
Mwanamke kuzini na mwanamke mwenziwe, mwanaume kuzini na mwanaume mwenziwe.
And they said, no, it's human right.
Na mnasema wao ni haki ya kibinadamu.
The Bible called it abomination.
Biblia inaita hilo ni machukizo.
Abomination.
Machukizo.
Whatever God called abomination is abomination.
Chochote ambacho Mungu anaita machukizo ni machukizo.
And we have set time without number.
Na yes.
We have set time without number.
Na tumefanya mambo bila hata kuchunguza hesabu.
That if you discover you have an urge for someone that is the same sex with you, either a man having an urge for a man, a woman having an urge for a woman,
Tumegundua na muda ya kwamba ukiona ya kwamba unaanza kuwa na tamaa na mtu aliye na jinsia moja na wewe, mfano mwanaume kusikilia tamaa mwanaume au mwanamke kusikilia tamaa mwanamke mwenziwe, maana yake una haja ya maombi ya ukombozi.
you need deliverance. Why? Because I can tell you as a deliverance minister that when you find people doing homosexuality,
Sababu nataka nikwambie mimi kama mhudumu katika huduma ya ukombozi, ukiona watu wanapofanya yale mapenzi ya jinsia moja,
there are demons in them that cause that thing.
kuna pepo ndani yao ambayo inasababisha mambo hayo.
Because of our time, when you get home, read Romans chapter 1 verse 21 to 27.
Ukifika nyumbani soma Rumi 1, Roman chapter
Romans 1, 21 to 27.
Warumi 1:21 hadi 25. Ukifika nyumbani soma hiyo.
Even God said it is abnormal.
Hata Bwana mwenyewe amesema ya kwamba si jambo nzuri,
It is not ordinary that a man wants to sleep with a man
si jambo la kawaida eti mwanaume atamani kulala na mwanaume mwenzake au mwanamke atamani kulala na mwanamke mwenzake.
and a woman wants to sleep with a woman. Another sin of Sodom is a sin of lies.
Dhambi nyingine ya Sodoma ni dhambi ya kusema uongo.
Jeremiah chapter 23 verse 14.
Yeremia
23:14.
23:14.
Another sin of Sodom
Dhambi nyingine ya Sodoma
is the sin of fornication.
ni dhambi ya uzinifu.
Fornication.
Uzinifu.
Fornication.
Uzinifu.
In Jude chapter 1 verse 7,
Katika Yuda 1:7
the Bible talks about Sodom giving themselves to fornication.
Biblia inasema kuhusu Sodoma jinsi ilivyojiingiza katika uzinifu.
Before we pray, we are talking about flee from modern day Sodom.
Kabla hatujaomba, somo letu ni kukimbia siku za Sodoma za kisasa.
Is there modern day Sodom?
Je, mnaona siku za kisasa za Sodoma zipo?
Someone will say no, but Sodom is something that has passed many years ago.
Huenda mtu unaweza ukasema hapana, Sodoma ni zamani sana, imeshaisha.
Look at Revelation chapter 11.
Fungua na mimi katika Ufunuo 7.
Revelation chapter 11
11, Ufunuo 11.
and verse 8.
Ufunuo 11 mstari wake wa 8.
Revelation chapter 11 verse 8.
Ufunuo 11:8.
And their dead bodies shall lie in the street of the great city,
Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu,
which spiritually
ambao kwa kiroho
is called Sodom and Egypt.
uitwao jinsi ya roho Sodoma na Misri.
The Bible said there is a place physically
Biblia inasema kuna mahali ambayo katika ulimwengu wa kimwili
it was called something else,
iliitwa kitu kingine, lakini katika ulimwengu wa kiroho mbingu inatazama hiyo mahali inasema hapa ni Sodoma.
but spiritually, heaven look at this place and said this is Sodom. So even though Sodom and Gomorrah has passed long ago,
Kwa hiyo hata kama Sodoma na Gomora imeshapita siku nyingi, kuna Sodoma za kisasa.
there are modern day Sodom.
That God looked upon and said, this is Sodom.
Ambazo Mungu anazitazama na kusema hii ni Sodoma.
In fact, you may call it so, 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 so Christian Assembly.
Unaweza ukaita assembly fulani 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 ya Kikristo.
You may call it so, so, so Church of God.
Unaweza ukaita hivi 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 kanisa la Bwana.
And heaven will look
Na mbingu inatazama inasema mahali hapa ni Sodoma.
and say, this place is Sodom. Because all the iniquities of Sodom,
Kwa sababu uovu wote wa Sodoma
many years ago,
miaka mingi iliyopita,
when I gave my life to Christ,
kwa mfano mimi nilipompa Yesu maisha yangu,
you see, I gave my life to Christ, in April 1989,
mimi nimempa Bwana maisha yangu mwezi wa 4 mwaka 1998
in an Orthodox church.
katika kanisa la Kiorthodox.
It was a youth conference.
Ilikuwa ni kwenye conference na nikaenda huko na wakahubiri Injili
And I went there and they preached the gospel. And I answered altar call.
na nikajibu wito wa madhabahu
And I received Jesus into my heart as a small boy.
na nikapokea Yesu katika moyo wangu kama kijana mdogo.
In 1996,
Katika mwaka 1996 nikaacha hilo kanisa
I left that church and I joined another church.
na nikaungana na kanisa lingine
And I loved my church.
na nikapenda kanisa langu.
It's one of the leading Pentecostal churches in Africa.
Ni moja miongoni mwa makanisa makuu ya Kipentekoste Afrika.
In fact, most times, even in America and UK, where you are talking about African churches that are big, is one of the big African churches.
Na mara nyingi ukiwa unaongelea kanisa kubwa Afrika hata Ulaya, hiyo kanisa ni moja miongoni mwa makanisa makubwa.
We come to church, we dance, talk about faith, talk about prosperity.
Kaja kanisani, tunacheza, tunaongea kuhusu imani, tunaongea kuhusu mafanikio.
I love my church.
Napenda kanisa langu.
And then one day a brother joined that church.
Na siku moja brother fulani akaja akajiunga nasi hapo kanisani.
And he said, wow, I love this church.
Akasema napenda ile kanisa.
Our pastor can preach powerfully.
Mchungaji anaweza, mchungaji wenu anahubiri kwa nguvu.
Anytime our pastor preach, you see the move of God.
Sababu mchungaji wetu akihubiri unaona Mungu anatenda kazi.
But one thing I don't like about this, our church,
Ila nikasema kitu fulani ambacho sitaki katika ile kanisa letu ni aina wanawake wanavyovaa.
is the way women dress. And I told him, you know, I love my church.
Unajua napenda kanisa langu, na nikamwambia
So I told him, no, you see, the church don't allow, it's because people don't, blah, blah, blah. So I defended my pastor and I defended my church.
ule jamaa aliponiambia hivyo nikamwambia no, unajua ni sababu kanisa liruhusu nini hivi vile.
It was on a Wednesday.
Nikamtetea mchungaji wangu na kanisa langu.
It was on a Wednesday.
Ilikuwa ni siku ya 4, I don't know.
So we went for communion service.
Tukaenda kwenye ushirika.
Oh, sorry, Thursday. That time they used to do Tuesday, Thursday. So it was on a Thursday.
Ilikuwa ni Jumatano.
Communion service. We went for communion service.
Tukaenda kwenye ibada la ushirika na mchungaji akawa anahubiri.
And the pastor preached. And said, you see, as if he had our discussion.
Ni kama vile alisikia tu mazungumzo yetu, akaanza akasema,
He said, you see, some of you will be asking,
unasema wamoja miongoni mwenu watasema,
why are sisters dressed in mini skirt?
kwa nini wadada wanavaa sketi fupi?
Why are sisters wearing tight-fitted trousers?
Kwa nini wanavaa manguo inayowabana?
He said, no, they are doing it to the glory of God.
Hapana, wanavaa hivyo kwa utukufu wa Mungu.
God does not look at outward appearance.
Mungu yeye hatazami unaonekanaje.
God looked at the heart.
Mungu anatazama tu moyo.
And the brother looked at me.
Na yule brother akaniangalia.
I was trying to look at him, so our eyes jammed.
Nilikuwa nikijaribu mimi kumwangalia, macho yetu yakagongana.
And I was ashamed.
Nikawa na aibu.
I was ashamed.
Nikawa na aibu.
He said, no, it doesn't matter.
Akasema, mchungaji akasema haina shida.
God only look at the heart.
Mungu anaangalia tu moyo.
And I remember one of my classmates that joined that church before us.
Na nikakumbuka moja miongoni mwa rafiki zangu wa shuleni aliyejoin hilo kanisa kabla yetu.
One day he was telling me, he said, let me be honest with you. Most times when I come to church, I release in church.
Akasema mimi wacha niwe tu muwazi kwako. Mara nyingi ninapokuja kanisani sioni vizuri.
Lost. Lost.
Mara nyingi sana anashikwa na tamaa kanisani.
Sisters will wear clothes, their breast is virtually outside.
Sababu anaona wadada wanavaa nguo kiasi kwamba nyonyo zao ziko nje zinaonekana.
Their breasts are outside.
Maziwa iko nje.
In fact, one day our pastor was preaching.
Siku moja mchungaji wetu alikuwa anahubiri.
He said he likes suya.
Akasema ya kwamba
Suya is roasted meat in Nigeria.
suya hizo.
Roasted meat.
Roasted meat. Mchungaji akasema ya kwamba anataka nyama ambayo imechomwa.
So he said one day they were going with his wife in the night to go and buy that roasted meat.
So kwa hiyo siku moja wakawa anaenda na mke wake sokoni kununua hiyo nyama choma,
And then some bad boys were sitting.
na vijana wamoja ambao walikuwa wanakaa,
And he said, they saw my wife with a miniskirt.
wale wa vijana wabaya wakaona mke wangu anavaa kasketi kafupi, na akanionyesha mgongo, wakasema nionyeshe kifua na mgongo, na vijana wakaanza kufanya kwa mke wa mchungaji,
And I show me your back. Show me your chest. And they were doing. He was preaching on the altar
na alikuwa anakaa madhabahuni.
because they saw a woman in an attire of a prostitute.
Ni kwa nini walimuita? Kwa sababu waliona mwanamke yuko katika hali ya kimalaya,
And they thought she was a prostitute.
na wakafikiri wenda ni malaya.
And they will tell you, God does not matter.
Na watu kama hao wachungaji watakwambia Mungu hajali.
Hallelujah. And many of us are asking,
Haleluya. Na wengi miongoni mwetu tukawa tunauliza,
if God is not with these people, if what they are doing is not correct, why is God answering their prayers?
kama Mungu hayuko na hawa watu, kama wanachokifanya si halali, kwa nini sasa Mungu anajibu maombi yao?
Why is God doing miracle through them?
Kwa nini Mungu anafanya miujiza kupitia wao?
Why are there great testimonies in their gathering?
Kwa nini kuna shuhuda kubwa miongoni mwao?
It means God is with them.
Mungu alikuwa na wao.
The Bible said, on that day, many, many, many shall say to me, Lord, Lord, have we not prophesied in your name?
Biblia inasema siku ile wengi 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 watasema, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako?
Have we not cast out devils in your name?
Hatukufukuza mapepo kwa jina lako?
And I will say to them, depart from me, ye workers of iniquity, for I know you not.
Na nitawajibu, ondokeni kwangu enyi watenda maovu, kwa sababu sikuwatambua kamwe.
A man can walk iniquity and still cast out devils.
Mtu anaweza kuwa mtenda maovu na huku anaendelea kufukuza mapepo.
A man can walk iniquity and still, God will do miracles through him.
Unaweza ukawe mtenda maovu na Mungu akatende miujiza kupitia wewe.
Flee modern day Sodom.
Kimbia Sodoma ya kisasa.
God judged Sodom.
Mungu alihukumu Sodoma.
And the Bible said the fire that God rained on Sodom,
Na Biblia inasema moto ulioangukia Sodoma,
he was only making them an example
Bwana alitumia ile kuwa mfano
of eternal fire.
kuhusu moto wa milele.
Meaning all the people who live in the sin of Sodom
Ikimaanisha kwamba watu wote wanaoishi katika dhambi ya Sodoma
will also face eternal fire.
na wao pia watakutana na huo huo moto wa milele.
It doesn't matter your title.
Haijali title yako,
It doesn't matter whether God used you or not.
haijali Mungu alikutumikisha au la,
So long as this iniquity of Sodom is found in you,
maadamu uko na hiyo uovu wa Sodoma ndani yako, maadamu uko unafanya urafiki na wao, unaabudu na wao, unatembea na wao, sikiliza,
so long as you associate with them, you fellowship with them, you move around with them. Listen, Lot did not commit the sin of Sodom.
Lutu hakutenda dhambi ya Sodoma.
But you know, Lot suffered a lot
Lakini nini unajua kilimhangaisha Lutu?
because of his proximity with Sodom.
Ni kwa sababu Lutu alikuwa karibu ya Sodoma.
The Bible says that that righteous man afflicted his soul.
Biblia inasema ya kwamba yule mtu mtakatifu akaumiza moyo wake.
By the time Lot left Sodom,
Wakati Lutu alipoacha Sodoma,
he lost all his cattle,
alipoteza marafiki zake wote, alipoteza mafanikio yake yote, alipoteza mke wake.
lost all his property, lost his wife. The wife became a pillar of salt.
Mke wake aligeuka kuwa nguzo ya chumvi, akapoteza watoto wake.
Lost his children. The children began to plant incense and they carried it out.
Watoto wakaanza kutenda mambo maovu mabaya.
Why? Because they saw that evil in Sodom.
Kwa nini? Kwa sababu waliona ule uovu walipokuwa Sodoma.
Though they were not doing it.
Hata hawakuwa wanaifanya, lakini kwa jinsi walikuwa wanaona yale maovu, ikawa kama kitu cha kawaida kwao, mpaka wao walipopata pia nafasi na wao wakapractice kile walichoona Sodoma.
But as they were seeing those evil, it was becoming normal to them. Until when they had opportunity, they practiced what they learned. Some of you
Baadhi ya miongoni mwenu
that calm yourself around Sodom.
ambao mnazungukwa na Sodoma, mimi huwaga naambia watu,
You know, I used to tell people, a righteous man
mtu mtakatifu
in a dead church.
katika kanisa mbovu.
You know what I mean by dead church?
Mnajua na maanisha nini nikisema kanisa mbovu?
Maybe in Tanzania, what you regard as dead church is a church that does not speak in tongues.
Wenda hapa Tanzania mnalojua kanisa mbovu ni lile ambalo halineni kwa lugha.
When I say dead church, I mean church that do not obey the whole counsel of God.
Nikisema kanisa mbovu ni kanisa ambalo halitii maneno ya Mungu.
And a sinner
Na mtenda dhambi
in a living church.
anayeishi katika kanisa lililo nzuri.
Who among these two
Nani kati ya hawa wawili ambaye unafikiri
do you think has a better chance
anaweza akapate bahati ya kwenda mbinguni?
of making heaven? Can you answer me?
Nani? Mmenielewa? Nani kati ya hao wawili?
Who do you think has a better chance of making heaven?
Nani mnafikiri ana bahati ya kuingia mbinguni?
Is it the former or the latter?
Je, ni ule wa kwanza au huyu wa pili?
Now let me explain to you.
Acha niwaeleze vizuri.
A righteous man in a dead church.
Mtu mtakatifu katika kanisa mbaya,
You see, they say in a world of the blind,
wanasema ya kwamba katika dunia ya vipofu,
a one-eyed man is a king.
mtu anayeona na jicho moja ndiye mfalme.
Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
Is that true?
Ni kweli?
Even when he is sinning, he will not know.
Hata kama akitenda dhambi hatajua.
When his standard of holiness is going down, he will not know.
Wakati utakatifu wako utaanza shuka hutajua.
Because anytime he compares himself with the people around him, he is still a star.
Kwa nini? Kwa sababu kila wakati anajilinganisha na watu wanaomzunguka na anajiona yuko vizuri.
When he starts lusting,
Atakapoanza kutamani,
there will not be conviction because after all, everybody is fornicating. I'm the only one not fornicating.
atakapoanza kufanya kutamani, hakutakuwa condition ndani, sababu wote wanaomzunguka pia wanaishi maisha kama hayo.
I'm still better. I'm still better.
Kwa hiyo atajiona bado mimi ningali vizuri.
He may miss heaven without knowing.
Anaweza akakose mbingu bila yeye kujua.
A righteous man, a sinner, who keep hearing the message of holiness, keep hearing about the wrath of God,
Mtenda dhambi ambaye anaendelea kusikia neno la Bwana, anaendelea kusikia kuhusu neno la kweli,
at the point of death,
mwisho kabisa kule baadaye Mungu akimneemia,
if God have mercy on him, all the messages will come.
zile jumbe zote alizosikia zitarudia,
He will remember the horrors of hell.
atakumbuka zile jumbe.
You know, there are some people, they are very rich.
Unajua kuna watu wengine ni matajiri sana,
The deceitfulness of riches have deceived them.
kiasi kwamba ule utajiri wao umewaharibu.
They keep coming to church, hearing the truth, and yet they are living, they harden their heart.
Wanaendelea kuja kanisani, wanaendelea kufanya dhambi, lakini bado wanaendelea kuzikalia tu, kushindwa kuzitubu.
And then one day they are in a position that money fails. I hope you know money can fail.
Hadi ifike siku ambayo wamefika katika hali ambayo pesa haziwezi fanya lolote.
My in-law was a controller of custom,
Baba yangu mkwe alikuwa mtendakazi kwenye mipaka.
in charge of one of the command that is the richest in Nigeria.
Mmoja miongoni mwa makamanda ambao ni watajiri sana huko Nigeria.
My in-law was a billionaire.
Mkwe wangu mimi alikuwa bilionea.
He had estate all over Nigeria, in Lagos, in Abuja, and he had money.
Alikuwa na majengo kote Nigeria, Abuja, wapi, alikuwa na nyingi sana.
When he fell sick,
Wakati alipoumwa
they took him to the best hospital in Nigeria.
wakambeba kwenye hospitali nzuri sana ya Nigeria.
That is where they treat the president and the vice president when they are sick.
Katika hospitali waliombeba ndio huko ambako wanauaga wanatibu marais na
If they have to be treated in Nigeria,
kwa hiyo wakitaka kutibiwa Nigeria au marais na naibu rais wanatibiwa katika hizo hospitali walizombeba.
they were planning to fly him abroad to the best hospital on earth when he went into coma.
Walipokuwa wanapangilia wambebe katika hospitali nyingine kubwa zaidi, akagonjwa tena zaidi.
And then he was in a position that money could not help him.
Kwa hiyo alifika katika hali ambayo pesa zisingemsaidia tena.
Before he went into coma, he told his sister, call pastor, call pastor.
Kabla hajaingia katika hali mautiuti, aliambia dada zake, iteni mchungaji, iteni mchungaji.
And they called me. I went to his bed.
Na wakaniita, nilienda kwenye kitanda chake.
He was in coma.
Alikuwa mautiuti.
And I looked at him.
Na nikamtazama.
Money has failed.
Pesa zilikuwa zimeshindwa.
Money has failed.
Pesa pale zilikuwa zimeshindwa.
Money can fail.
Pesa zinaweza shindwa.
See, money can fail.
Pesa zinaweza shindwa.
The Bible said money failed in Egypt.
Biblia inasema pesa zilishindwa Misri.
So people started giving their land for food.
Kwa hiyo watu wakaanza ku giving their what?
Land for food.
Watu wakaanza kupana ardhi yao ili wapate chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at your life.
Chunguza maisha yako.
Look at your life.
Chunguza maisha yako.
You must flee from modern day Sodom.
Kimbia Siku za sasa za Kisodoma.
All these sins of Sodom that you see them in manifestation, and then you don't bother. You come close to them. You make them your friends. You live with them. You walk with them. You fellowship with them. You see all these sins of Sodom in manifestation. People live their lives anyhow. It doesn't matter. They have no fear of God, and it means nothing to you.
Hizi zote dhambi ambazo tumeona hapa za Sodoma, unashirikiana na watu kama hao, unatembea na watu kama hao, wanaishi kila watakavyo, wanafanya kila watakavyo, na wewe mambo hayo unayaona kama kawaida, hayakwambii kitu chochote na kukuhukumu chochote katika moyo wako.
God is calling you today.
Bwana anakuita leo,
Come out of them
toka miongoni mwao
and be ye separated.
na tengana na wao.
Rise up on your feet and let's pray.
Simameni tuombe Mungu.
Can you talk to the Lord?
Unaweza zungumza na Mungu?
Father, please help me.
Bwana tafadhali nisaidie.
I will flee from every appearance and manifestation of Sodom
Nisaidie Bwana nikimbie kila hali ya Kisodoma katika maisha yangu,
in my life, in my place of worship,
katika mahali pangu pa kuabudia,
in my acquaintance with friends and relations.
katika pita pita zangu na marafiki na wengine.
Where there is manifestation of the sins of Sodom,
Unisaidie Bwana nikimbie hizo hali zote za Kisodoma.
I will flee.
Nitakimbia.
God overthrew Sodom,
Bwana aniepushe na Sodoma.
and he will still overthrow anyone that still participates in the sins of Sodom.
Bwana alihukumu Sodoma na atahukumu yeyote atakayechangia katika dhambi za Sodoma.
Are you an idle Christian?
Je, wewe ni Mkristo mzembe?
Are you a lazy Christian?
Je, wewe ni mvivu?
Talk to God that God will help you.
Ambia Mungu hayo leo na Mungu atakusaidia.
Talk to God. Can I hear you pray?
Zungumza na Mungu. Nataka nikusikie ukiomba.
Can I hear you pray?
Nataka nikusikie ukiomba.
Can I hear you pray?
Nataka nikusikie ukiomba.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
Ask God to show you mercy.
Omba Bwana akurehemie.
Pray when you still have time to pray.
Omba maadamu una muda wa kuomba.
Pray when you still have the breath to pray.
Omba maadamu una pumzi ya kuomba.
Pray when prayers can still be answered.
Omba maadamu maombi yanaweza yakajibiwa.
I tell you, the time will come where prayers can no longer be answered.
Nakwambia utakuja wakati ambao maombi hayatajibiwa tena.
A time will come where you don't have the breath to pray.
Muda utafika ambapo hutakuwa na pumzi ya kuomba tena.
A time will come where you don't have the consciousness to pray.
Muda utakuja ambapo huna tena akili za kuomba.
Say, God, show me mercy.
Omba, ambia Bwana akurehemie.
Deliver me from modern day Sodom.
Niokoe na Sodoma ya kisasa.
We live in the modern day Sodom.
Niokoe na Sodoma ya kisasa.
Some churches are modern day Sodom.
Baadhi ya makanisa leo ni Sodoma ya kisasa.
Spiritually, they are Sodom and Egypt.
Katika ulimwengu wa kiroho ni Sodoma na ni Misri.
They may call themselves chapel of this.
Zinaweza kujiita kanisa za Bwana,
They may call themselves the assembly of this.
wanaweza wakajiita kusanyiko la hivi,
They may call themselves by different names of churches.
wanaweza wakajiita majina tofauti ya kanisa,
But spiritually, they are Sodom and Egypt.
lakini katika ulimwengu wa kiroho ni Sodoma na Misri.
Flee from modern day Sodom.
Kimbia siku za Sodoma za kisasa.
Flee from modern day Sodom.
Kimbia Sodoma ya kisasa.
God, show me mercy.
Bwana nirehemie.
There's Sodom all over us.
Sodoma inatuzunguka mahali kote.
Around us, at the place of work,
Kimbia kutoka katika Sodoma hizo.
in our families,
Katika familia zetu,
in our schools.
katika shule zetu.
The worst is even in the church.
Ubaya umekuja hata mpaka katika makanisa.
But you have to flee.
Kwa hiyo lazima ukimbie.
If you must flee successfully, you need the grace of God.
Kwa wewe kukimbia unahitaji neema ya Bwana.
We have Sodom and Gomorrah in our handsets.
Sodoma na Gomora katika mitaa yetu.
Sometimes you are just checking on Facebook.
Wengine wanachati hata wanaiona hiyo Sodoma kwenye Facebook.
As you are scrolling down,
Na wengine wanaanguka baada ya kuona hiyo Sodoma na Gomora.
You see Sodom and Gomorrah. You see immorality.
Umeona mambo mabaya.
You see a naked lady.
Umeona mtu uchi.
You have to flee.
Lazima ukimbie
You just scroll and pass.
na kutoka hapo na kukimbia.
But sometimes you are tempted to click.
Lakini wengine bado wanakliki hayo mambo mabaya.
And as you click, you watch bad things.
Na baada ya wewe kukliki unatazama mambo mabaya.
And immediately you finish watching, you are defiled.
Na nikwambie kitu unachokitazama ni cha kiroho pia.
And you know you have sinned.
Na unajua umeanguka.
And you start repenting.
Na unaanza kutubu.
Today we mark the end of that life.
Leo ni mwisho wa maisha hayo.
Flee modern day Sodom.
Kimbia Sodoma ya kisasa.
Flee modern day Sodom.
Kimbia Sodoma ya kisasa.
May God show me mercy.
Omba Bwana akurehemie.
Facebook will not take me to hell.
Facebook haitakubeba kuzimu.
Android phone will not take me to hell.
Android haitakubeba kuzimu.
My smartphone will not take me to hell.
Sema simu yangu haitanibeba kuzimu.
My school will not take me to hell.
Marafiki zangu hawatanipeleka kuzimu.
My profession will not take me to hell.
Kazi yangu haitanibeba kuzimu.
Flee modern day Sodom.
Kimbia Sodoma ya kisasa.
God give me grace.
Bwana nirehemie.
You need daily grace. You need daily grace to flee from modern day Sodom.
Unahitaji neema ya Bwana kwa kukimbia Sodoma ya kisasa.
There is no amount of spiritual height you reach that you don't need to flee from modern day Sodom.
Hakuna aina yoyote ya utu wako wa kiroho utafikia ambayo haitakuomba ukimbie Sodoma.
Let he that thinketh he standeth take heed lest he fall.
Kile ambacho unajua uliiba, ulikichukua, kiache.
As I'm leading the prayer, I'm praying for myself.
Nasema ya kwamba ujiombee na ujiombe mwenyewe.
Because I also need grace to flee from modern day Sodom.
Sababu pia nahitaji neema ya kukimbia Sodoma ya kisasa. Oh.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Finally, as I round up, amen. Finally, as I round up these prayers, we are still in prayers. The man of God said something.
Mtumishi wa Mungu amesema jambo.
He said that a righteous man
Amesema kwamba mtu mtakatifu
in a dead church
ndani ya kanisa lililokufa